Habari za wakati huo mwanafamilia wa michezo na Wolves Sports Media, niendelee kusema asante sana kwa wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Ombi langu ni kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, kama ambavyo niliweza kukuahidi kuendelea kukupa updates zote kuhusiana na issue inayomuhusu striker wa kikosi cha Azam FC Prince Dube ambaye alitangaza kuondoka kikosini hapo. Sasa bwana, issue inavyokwenda ni kama ile tu ya Faisal Salum na kikosi cha Young Africans, na hata ambacho ameweza kukifanya leo Prince Dube ni kile kile ambacho aliweza kukifanya Faisal kwa mashabiki na uongozi wa kikosi cha Young Africans. Sasa kabla sijakuleta kwa hichi ambacho ameweza kukifanya siku ya leo, nikupe updates za siku mbili ambacho nini kimetokea kati ya Azam pamoja na Prince Dube. Ni kuwa kwa siku mbili ambazo ziliweza kumalizika, Prince Dube aliweza kupeleka kiasi cha dola 150,000 sawa na Tanzania shilingi milioni 382 ambazo ni fedha alizoweza kupewa wakati anasaini mkataba mpya, lakini uongozi wa kikosi hicho cha Azam uliweza kukikataa kiasi hicho cha fedha. Baadaye Dube akapanda dau na kutaka kulipa dola 200,000 sawa na Tanzania shilingi milioni 510, lakini bado uongozi wa Azam FC wakagomea kiasi hicho, na hivyo wakamwagiza Dube kuwa kama anataka kuondoka wao wanahitaji kiasi cha dola 300,000 sawa na Tanzania shilingi milioni 765 ili waweze kumwachia. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yalikuwa kwa siku mbili ambazo ziliweza kumalizika. Sasa nikulete kwa kitu ambacho amekifanya hii leo. Hii leo mchezaji kutoka katika taifa la Zimbabwe na kikosi cha Azam FC Prince Dube, ambaye kama nilivyokueleza kuwa aliandika barua kuweza kuvunja mkataba wa kutaka kuondoka katika kikosi hicho cha Azam, leo amewaaga wapenzi, mashabiki na wachezaji wenzie ambao amecheza nao kwa miaka minne akiwa katika kikosi cha Azam. Dube amewashukuru sana wachezaji wenzake, viongozi, mashabiki na technical staff wote kwa ushirikiano waliomuonyesha kwa kipindi chote akiwa na Azam FC. Na hii ni ishara kwamba jambo la Dube kuondoka Azam FC limefikia mahali ambapo Dube hawezi tena kukubali kubaki Chamazi kwa sasa. Dube kaona kama mbwai na iwe mbwai tu. Ndivyo ambavyo mambo yamekuwa hivyo. Bado haijajulikana tu ya kuwa Dube anataka kwenda katika timu gani. Bana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi niendelee kukusisitiza kuwa nitaendelea kukupa updates zote kuhusiana na hili sakata, lakini pia story nyingine za kimichezo zitaendelea kuruka hapa. Jina langu ni Florence na asante kwa muda huu. Kwa story nyingine usisahau kusubscribe.